Hata hawa wazazi wangu wenyewe hapa unavyowaona, mashamba yao yote yameliwa na maji.
Utafanyaje?
Yaani tulikuwa tuna jinsi, tukitoka hapa tunaenda mpaka daraja pale la lile TC pale, kama kuna mtumbwi pale wanatuvusha.
Wanawita mji kasoro bahari, nyumbani kwa Waluguru japo wengi wangalipo. Naam, nauzungumzia mji maarufu uliopambwa na safu ya milima Uluguru, ule mkoa wa utalii wenye hifadhi za taifa Mikumi na Ruaha. Ndiyo, unafahamika zaidi kwa jina lake la upekee, maneno mawili yenye vina mfanano, yaani Morogoro. Hali ya hewa na uoto wa asili kwenye maeneo mengi imeufanya mkoa huu kuwa na mvua za kutosha na kuifanya njaa kupita kando, kilimo cha mpunga kikileta shibe na ukwasi kwa familia nyingi za wakulima na wachuuzi sokoni. Lakini kama ilivyo maeneo mengi ndani na nje ya Tanzania, athari za kiwango cha mvua zilizonyesha hazikuiacha Morogoro salama. Kwenye baadhi ya maeneo kiwango kikubwa cha mvua kilisababisha mafuriko yaliyoacha watu pasi na makazi na vyakula.
Kwenye kitongoji hiki kina jumla wakazi 770 na kaya zipo 307. Kwa hiyo kwa ujumla kitongoji hiki kuna kaya karibuni kaya 258 ambazo zenyewe zimepoteza mazao yao ambayo yameathirika na maji kabisa. Kwa hiyo kuna asilimia 95 ambayo ya wakazi ambayo sasa hivi tuseme hawana kabisa vyakula, ambayo mazao yao yote yameathirika na maji. Kwa hiyo kuna asilimia 5 tu ambao wenye mategemeo wanaweza kuvuna.
Acha wilaya za Malinyi na Kilombero zilizoguswa na mafuriko. Katika makala hii acha nikupitishe kwenye wilaya hii maarufu kwa kilimo cha mpunga na miwa. Naam, ni wilaya ya Kilombero inayofahamika zaidi kwa uzalishaji wa sukari kupitia kile kiwanda chake kikongwe tangu enzi za Manamba. Ukubwa wa wilaya hii ni mita za mraba 14,918, eneo lenye idadi ya watu wanaofikia 292,536. Hiyo ni kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Jiografia yenye miinuko na uwanda mpana wa tambarare ziliifanya mamlaka kuigawa wilaya kwenye halmashauri mbili, halmashauri ya Ifakara na halmashauri ya Mlimba, lengo ikiwa ni kurahisisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Japo mvua zisizo na macho hazikuangalia mipaka kama ilivyo kwa mamlaka, halmashauri zote zilikumbwa na mafuriko. Kipekee jicho la Mwananchi Digital linaangazia halmashauri ya Ifakara, mji ulioathirika zaidi na mafuriko. Mvua zilizonyesha juu ya wastani kati ya Januari mosi hadi Mei 30 mwaka huu zimeacha kilio hapa. Watu walishindwa kufanya shughuli zao kwa muda kwa kile kilichotajwa mvua za kihistoria.
Yaani kwa kweli tulikuwa na maisha magumu sana sana, kwa sababu kimfano tuna soko ambalo tunalotegemea pale daraja, kabla ya kuvuka daraja hili Lumemo kuna daraja ukivuka tu kwa hapa kuna soko pembeni. Ile soko pale lilijaa maji mengi. Kwa hiyo watu walikuwa wanatoka kule sokoni wanahangaika tu wanakuja kupanda barabarani hapo ndo wanafanya biashara. Wanauzauza pale, lakini wengine wakawa wanashindwa kabisa kufanya biashara. Kwa kweli tulikuwa na mazingira magumu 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 mno. Mpaka sasa maji yalivyotulia kidogo. Ndio hivyo, lakini wengi misingi ndio vile wameharibika. Yaani kama vile kimfano nyanya, makabichi, nini nini, hawa biashara hizi zote zimeharibika.
Ifakara ni moja ya halmashauri inayopatikana kwenye wilaya ya Kilombero ikifuatiwa na Mlimba. Mafuriko yaliyopiga yameacha maumivu kwa wakazi hapa. Selesia Mdunda, mkazi wa kitongoji cha Igombati kata ya Lumemo, ni kati ya waathirika na anasema alinusurika kifo baada ya kuangukiwa na ukuta wa nyumba.
Maji yalikuja kwanza usiku kwenye saa 7, asubuhi tumeona maji. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu maji yalizidi. Kuzidi kwa maji na nyumba ikawa imebomoka. Ilikuwa saa 10 naingia ndani nataka kutoka na ukuta unarudi unabomoka. Matofali nifika hapa na mguu nilifikia tofali. Nitoka nipeleka hospitali. Kwenda hospitali nimetibiwa, ila maumivu tu yalizidi.
Acha manusura na simulizi za kutisha moyo kwa majonzi. Wapo waliopoteza maisha. Wenye simulizi hii ni familia Hatibu Makoti, ilipoteza watu wawili waliokuwa kwenye harakati za kujinusuru kwa kutumia mtumbwi uliopinduka na kuzama mtoni.
Kwa hiyo hapa tangu nianze kukaa hapa na miaka kama sikosea hata 60 au 40, tangu mwaka 80 nimeingia hapa. Sasa wala sijakutana na matatizo ya maji wala nini, ila kwa tatizo hili hapa limejitokeza. Watoto walikuwa, huyu kama ni mjukuu wangu kwa mtoto wa pili kwa kuzaliwa, huwa anapenda kuishi hapa, lakini baada ya siku mbili tatu, kwa sababu kishazoeleka tayari, akawa na wifi yake. Sasa wao wameenda mtoni kufanya biashara, huwa wanachukua biashara huko kwenda mtoni, watu kama wanavyohangaika. Sasa ilipofikia hatua hiyo, wakaona kule kuna nini, maji mengi. Yule wifi yake akamwita kaka yake, kaka, njoo tutoe huku, sisi huku tunaona maji ni mengi. Akasema sawa. Wakatoka kule, kutoka kule wakaja wakavuka mto. Sasa hapa kuna mito kama miwili inaingia Kilombero pale. Sasa namna ya kupita pale, naona ni Mungu alivyopanga. Sasa kufanya hamad, maji ya kutoka kwenye mikondo miwili ili pale ndiye iliyowazidi kimo, kaupusha ule mtumbi ule, ndiye pale kifo chao kilipoanzia pale. Sasa kati ya kuhangaika pale, mwingine anahangaika kupakua mizigo kusudi mtumbi ukae sawa, mwingine anahangaika na wale waliozama watu wawili, kwa sababu bado anaelea nao anatafuta msaada, akawa anatafuta. Sasa yule mwingine naye kaona mtoto yupo kule, kwa sababu walipoanza kutoka kule, mama mtu alitaka kumbeba yule mtoto, asema hapana, wewe usimbebe, wewe mpakati tu. Hiki ndio kitendo cha kusalamika yule mtoto. Walipotumbukia pale, mtoto akawa anaelea tu. Yeye sasa kuhangaika na huyu mama akasema, hey, kumbe sasa mtoto kule yule pale atakwenda kule, ngoja nimkimbilie yule kule, hawa hapa ndio wameshamzidi tayari, wampoteza maisha.
Nashindwa niiwekeje hii, labda ni kusema haki ya mtoto mdogo ni kuishi, au mtoto ni malaika wa Mungu. Ni kisa kilichomwacha hai kichanga wa miezi 4 aliyebebwa na mamaye aliyeyakimbia mafuriko, lakini nguvu ya maji ikamsomba mama na kutoa uhai wake, akikiacha kichanga mikononi mwa Wasamaria.
Ya kupata hivyo, wakaja kutoa taarifa kwangu mimi hapa nyumbani kunielezea swala la kusema kama wale watoto na mimi kijana wako aliyokwenda huku na mwenzake wamepatiwa matatizo, wamepinduka na mtumbi. Bahati mbaya wao wote wawili wamepotea, ila mtoto amepatikana. Na kweli wakaniletea yule mtoto mpaka hapa.
Kwa hiyo toka hapo hatukupata huo mwili mpaka leo hapa. Hatukufanikiwa kupata huo mwili. Ila ndo tumeachiwa tu katoto kadogo ambacho kipo na bibi yake, kamchukua kaenda kukaa naye huko Pwani Mlandizi. Uko naye. Kwa hiyo sisi tulichokuwa tunaomba labda msaada kwa yule mtoto, Inawezekana kama atapatikana mfadhili atusaidie malezi ya yule mtoto, kwa sababu watu wenyewe yule mama nani yule alikuwa anaishi na bibi na babu, huyo marehemu alikuwa anaishi na bibi na babu. Mama yake yupo kwenye utafutaji ndio huko Pwani. Kwa hiyo kikubwa kwamba tulikuwa tunaomba sana tupate hata nani mdhamini sijui wa yule mtoto, ikiwezekana aweze kutusaidia.
Naam, kazi ya Mola haina makosa, sote ni wa mavumbi na mavumbini tutarejea. Acha matukio yaliyochukua uhai wa watu, wanasema mvua kubwa ilionyesha Mei 5 mwaka huu ikawaacha watu kwenye sintofahamu. Maduka yakafungwa, magari yakashindwa kuendelea na safari. Hali iliyoelezwa na wenyeji ni kama dunia ilisimama kujizungusha kwenye muhimili wake, hofu ikitawala.
Lakini mvua sasa iliendelea kunyesha kwa kipindi chote na kusababisha mvua sasa kunyesha nyingi kuanzia tarehe 25 mwezi wa 4, na kubwa zaidi ilikuwa ni mvua tarehe 5 mwezi wa 5. Haijawahi kutokea katika historia ya wilaya ya Kilombero. Mvua hiyo ilisababisha kuanzia mwezi wa 4 kule Mlimba kata mbili zilishindwa kufikika, kata ya Utengule na kata Masagati. Watu zaidi ya 2000 walikosa makazi na ilibidi sasa serikali kupeleka chakula kwa njia ya helikopta kwenye kata ya Utengule na kata ya Masagati, hasa kijiji cha Taweta, kijiji cha Tanganyika na maeneo mengine. Kwa hiyo ni sehemu kubwa ambayo iliathirika. Nimshukuru sana serikali, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hicho sisi watu wa Kilombero, sisi watu wa Ifakara na Mlimba tulipata msaada mkubwa wa vyakula kutoka watu mbalimbali.
Ni mkuu wa wilaya ya Kilombero Dunstan Kyobya.
Yaani kwa mwaka huu ni mwaka wa kwanza kwa hii hali. Na hata kama kuna kuwaga na mafuriko, lakini si kama mwaka huu. Mwaka huu yamezidi sana, kwa sababu watu hata kulima hatujalima. Wanalima wasema ngoja nikamwagie mchuzi juu, mbegu yote asubuhi kende yote imeliwa na maji. Yaani hamna hata kitu.
Sahau hadithi za watu kuyakimbia makazi, mashamba yalimezwa, mbegu zikasombwa na maji, hofu ya njaa ikatawala. Ingawa wenyewe wanawishi msemo, zimu ilikujualo halikuli likakwisha.
Na pia kuna changamoto ni kubwa katika mashamba, wengi waliliwa vyakula vyao wameliwa na maji. Kwa hiyo kwa kweli vyakula vingi vimepotea mwaka huu, na hata watu waliofanikiwa ni wachache, sababu wengine walikuwa wakishindwa kwenda kupandikiza kule, walikuwa wanaweka vitalu kama hivi, wakisema wakapandikize maji yanakuja yanazoa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto.
Mimi sina biashara, mimi ni mkulima. Mashamba yangu yamesombwa na maji, kwa hiyo sina kitu. Nililima eka 2, yote yameenda na maji, kwa hiyo sina kitu.
Maji mwaka huu yalikuwa mengi sana, yameasili nyumba za watu, yani yameasili yani mashamba. Watu huko wamekosa mashamba, yani mashamba wamelima lakini mipunga yote imeenda na maji. Hali ilikuwa kwamba haikuwahi kutokea, ilitokea lakini sio hivyo. Kwa mwaka huu imekuwa zaidi, yani imezidi.
Hiyo ni Ifakara. Shughuli za kiuchumi zikaenda kombo, shule zilifungwa na madarasa akafanywa kambi ya waathirika.
Kwa sababu mvua hiyo sasa mji wa Ifakara ulijaa maji. Hapajawahi kuwa na mvua kama hiyo kwa wazee wa Ifakara na Mlimba. Anaambia kwamba Mheshimiwa DC, hapa ndo mara ya kwanza kupata mvua. Maduka yote yalikuwa yamejaa maji, maeneo mbalimbali ya mji wote ulijaa maji, kwa sababu mto Kilombero ukijaa na mto Lumemo, Ifakara ni bakuli. Kwa tulipata madhara makubwa ya maji hasa tarehe 5 mwezi wa 5. Na kwa sababu madhara hayo kwa ujumla wake na kwa tathmini ya jumla, tulipoteza watu 9 mpaka watu 10 walifariki, walipoteza maisha kwa kipindi chote hicho. Lakini pia mashamba mengi zaidi ya eka 2000 zilijaa maji katika maeneo hayo. Nyumba zaidi ya 200 ziliharibika. Shule ziliingia maji, lakini hakuna uharibifu mkubwa katika maeneo hayo. Lakini pia ilisababisha sasa huduma kusimama kwa muda katika maeneo mbalimbali.
Ni kwamba kwa sababu walikuwa wakienda shuleni walikuwa wanarudishwa kwa sababu sehemu ya vitongoji vingine vya wenzangu walivyozunguka vilikuwa vina maji mengi. Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kwenda shule. Kwa hiyo wale walikuwa wakirudishwa basi wote wanarudishwa. Sababu kwa mfano kuna kitongoji cha Igombati, watoto wanaitoka Igombati hapa kati walikuwa wanavuka na mtumbwi.
Kwa hiyo walikuwa wanashindwa. Hata ukitokea huku wengine wanatokea Manchecha huku, wengine wanatoka kwa Liala, maji yalikuwa ni mengi sana. Kwa hiyo walikuwa wakishindwa kuvuka. Kwa hiyo sasa wale wanaporudishwa basi na hao wote walikuwa wanarudi.
Kilombero, miliki ya Ifakara na Mlimba. Maporomoko ya udongo yaliyoanzia Mlimba yalifanya reli ya Tazara kufunikwa na tope, madaraja yakaenda na maji, lakini cha kusikitisha zaidi ni abiria wa treni wapatao 544 waliokwama hapa kwa siku kadhaa kabla ya kuokolewa kwa helikopta. Yaani ni mithili ya sinema ya vita, mateka kuokolewa na steering.
Sisi tulipata changamoto ya mvua kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4. Tarehe 1 mwezi wa 4 mvua kubwa ilinyesha, na mvua hivyo ilinyesha ilisababisha reli ya Tazara kukatika. Ilisababisha maporomoko kwa maana landslide katika maeneo ya Rumumwe, Kicha Rumumwe, kata Kamwene, halmashauri ya Mlimba ndani ya wilaya ya Kilombero. Na kwa sababu hiyo ilisababisha reli au treni ya Tazara kukwama ikiwa na watu 544 ndani yake. Daraja imekatika, landslide ziko zaidi ya 10 zilitokea na watu ndani yake. Kipekee kabisa nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kipindi hicho na wakati huo tulisababisha watu wote 544 kuokolewa, hatujapoteza hata mtu mmoja katika hiyo uokozi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitumia helikopta za kijeshi na viongozi mbalimbali walishiriki katika kuokoa wale watu, na watu wote tuliokoa kuanzia eneo la Rumumwe ambao ni kilomita 14 kutoka Mlimba mjini, na wote waliokolewa na kufikishwa katika maeneo mbalimbali. Wachache walipata maumivu hapa na pale, walikimbizwa hospitali, lakini kikubwa zaidi hakuna aliyepoteza maisha. Kwa hiyo ilikuwa ni madhara ya kwanza, lakini sehemu ile ambayo ilikuwa imekatika sasa ya Rumumwe ilikuwa ni changamoto, ilikata mawasiliano kati ya Mlimba na Makambako. Kwa muda mwezi kuanzia mwezi wa 4 mpaka wiki iliyopita hatukuwa na mawasiliano ya treni. Lakini namshukuru sana Mheshimiwa Rais alituma treni, alituma treni nyingine kutoka Dar es Salaam inaitwa treni ya Mwakembe ambayo sasa ilianza shughuli kutoka Dar es Salaam mpaka Mlimba, lakini kipande cha Mlimba mpaka Makambako mpaka Mbeya mpaka Zambia kilikuwa kimekatika. Nifurahi kusema kwamba kipande kile ambacho kilikuwa kimekatika kwa juhudi kubwa za serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wote, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, kipande kile kimekamilika na tumeanza kupitisha treni katika maeneo yale pale.
Hivyo Ngosi Ngosi, mzee wa miaka 90, mwenyeji na mkazi wa hapa Ifakara, anasema hii si mara ya kwanza. Mapema mwaka 1954, angali kijana barobaro, alishuhudia mafuriko makubwa yenye athari zaidi ya haya. Wafu wakashindwa kuwazika wafu wao.
Nyuma miaka mingi sana, toka mwaka 54 ndio ilikuwa hapa, hata makaburi watu walikuwa wazikwa. Maana watu walikuwa waziki, maana mtu na mzee mmoja maarufu alikuwa mzee Kaema mwenyewe kabisa, hajazikwa, amekufa masika kama haya hivi. Alienda kuzikiwa wapi? Mswewe huku mtoni huku kwenye machuguu, yalikuwa kama haya. Maji yalikuwa yamezidi, ndio ulikuwa watu hawaziki, maana mafuriko yalikuwa kama haya kutoka 54. Nafikiri kama imelingana, kama imelingana. Sasa hapo katika huu sasa kuanzia mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10, wa 11, wa 12, 13, leo 12 Januari, Februari, Machi, wa Aprili. Leo si Juni, si Mei. Ndio miezi mingapi? Miezi 7 maji tupu. Si tunaishi kwa ziki ziki tu. Wengine vijana wetu basi wanatuma wanaenda mjini kutafutia posho. Wengine hawa wenye vigenge vyao hawa wanajitolea nao kwenda kuletea posho, basi ndio tupo tupo tu, hatuendi mahali. Sasa hiyo inatuasili maji tu, ndio hata mtu kutembea hakuna, kulima hakuna. Mashamba yote yalijaa maji. Maana sasa hivi ndio tunaanza mwezi wa 6 tunaanza tena upya kulima nini? Mahindi ya kiangazi. Maana haya mavuno ya mpunga unayakuta mlimani tu, lakini ukienda huku kweupe.
Lakini nini hasa chanzo cha mafuriko haya katika wilaya hii?
Lakini huwa wanatokea kama mwaka ukiwa mkubwa huwa wanatokea hivi, na mwaka si mkubwa hivi unatokea hivi.
Lakini kwa sababu sisi tuna mto Kilombero, mto Kilombero ndio mto mkubwa unachangia 65% ya maji ya bwawa la Mwalimu Nyerere. Na mto Kilombero unapata maji mengi kutoka mto Rumemo, 35% ya maji hayo. Na ndani ya mto Kilombero kuna mito mingine 38, na mto Kilombero sasa ndio uko ndani ya hifadhi ya Kilombero Game Reserve. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameridhia na kutuletea fedha milioni 400 kwa ajili ya kuweka kingo za mto Rumemo. Mto Rumemo ukijaa maji yanafurika ndani ya mji wa Ifakara. Kwa hiyo ili kuweza kuweka kulinda bonde la Rufiji wamepewa fedha milioni 400 kuhakikisha kwamba wana ukarabati mto Rumemo, kuwekea kingo zake na kuupanua. Ninapozungumza wewe sasa James na timu yote, mashine zimeshafika.
Hata hivyo, serikali inasema zipo jitihada zinafanyika kuirudisha wilaya kwenye hali yake ya awali.
Barabara kubwa nyingi ziliharibika. Barabara kati ya Mlimba na Utengule imekatika, na juzi Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alisoma budget, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa alikuja mwenyewe, kamati ya taifa ya maafa ilikuja chini ya Mheshimiwa Jenista Mhagama na mawaziri wengine kama 10 na manaibu waziri na makatibu wakuu walifika na wakajionea kwa njia ya anga, lakini kwa njia ya barabara hali ilipokuwa, na barabara zimekuja. Lakini Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa mbunge na waziri wa TAMISEMI alifika kujionea hali ya uharibifu wa barabara, kwa sababu TARURA iko chini ya TAMISEMI, hasa ukanda huu wa Morogoro Kusini kwa maana Kilombero, Malinyi na Ulanga na Mlimba, na bajeti za TARURA sasa zinapitiwa ili kuhakikisha kwamba zile barabara kubwa ambazo zimeharibika zinajirejesha kwenye hali yake. Tusingeweza kufanya chochote wakati wa mvua.
Wakati mipango ikifanyiwa kazi, hali ikirejea katika ubora wake, manusura na wenyeji hapa wanamshukuru Mola kwa kuwaepusha na magonjwa ya mlipuko.
Tulipewa mabomba ya msaada yale ya nini yale, kipindi cha maji yalikuwa yanatoa maji machafu sana. Kwa hiyo sasa tulichokuwa tunafanya kwamba kuna mabomba yale ya kufungua hivi. Kwa kweli tunashukuru yale maji, mabomba ya koki yale yalikopo maji yanaendelea kutoka, hawakukata kwa muda ule, yakawa yanaendelea kutoka tu mfululizo. Kwa hiyo yale ndio yalikuwa yanatusaidia. Kwa hiyo wale wasiokuwa na mabomba walikuwa wanalazimisha kwenda kununua yale maji kwa mtu mwenye lile bomba ili wapate maji safi wanywe.
Naam, kama hujui kifo basi kachungulie kaburi. Huenda ndiyo usemi wa wakazi wa Ifakara na maeneo mengine yaliyokumbwa na mafuriko. Tabu na mateso waliopitia haina ubishi, zile kauli za hameni mabondeni, tahadhari za mvua kubwa zaja, utabiri wa hali ya hewa na kauli za tunzeni mazingira, kata mti panda mti, wanatamani ziandikwe tena kwenye mabango ya matangazo ili kila aliye na macho asome. Safari ya Ifakara inakomea hapa, narejea Moro timamu. Nitarudi tena Kilombero kwangu ndugu wa damu, japo kwa salamu. Naitwa Johnson James wa Mwananchi Digital. Asante kwa kuwa nami mwanzo hadi tamati wa makala haya.